Pata mimba, nikaenda kwa daktari, akaniambia unaruhusiwa kupata mimba, lakini usijaribu kufanya kazi yoyote.
Mm.
Nikakaa ndani ya miezi 6. Imefika miezi 6, natakuwa nikafanya operation ile mimba itoke, maana kuhema imekuwa kwa shida.
Mm.
Nikafika nikakaa wiki 3 hospitalini Mount Meru.
Mm.
Imefika wiki ya 3 akasema sasa Ijumaa tunakufanyia operation.
Mm.
Ilikuwa siku ya Alhamisi usiku imefika, nesi akaja, ilikuwa zamu, ananichoma sindano za masaa.
Ah.
Imefika saa 7 akaweka Redio Safina, ilikuwa saa ya kuchoma sindano. Kuja kuniangalia akakuta nimelala usingizi, akaniuliza, akaniamsha, sikuamka kwa sababu sikuwa nalala.
Mm.
Imefika saa 11 anakuja kuniangalia nimelala.
Mm.
Wageni wangu
Baada ya maombi hayo ni nini kimetokea sasa? Baada ya huo ujauzito miezi 6, ni nini ambacho Kristo Yesu Bwana amefanya?
ilifika asubuhi siku ya Ijumaa nilikuwa nikafanyia operation.
Eh. Mm.
Wale jamaa zangu ndugu zangu wakaja wakaambiwa msifanyie operation apelekwe Redio Safina.
Mm.
Nilipokuja hapa, kwani nilikuwa naona kama naungua, natamani kutoka nje.
Mm-hmm.
Wale waliokuja na mimi wakasema usitoke nje kunywa hiyo fruto kama unasikia joto.
Mm.
Nikaambia nataka maji, wakasema hatukupi maji, wakanizuia.
Mm.
Nikakaa kama dakika 5 nikaona siwezi. Nikachukuliwa na watumishi wakanipeleka huko ndani.
Ndiyo, baada ya hayo nini kimetokea sasa?
Kwa sasa na mtoto, niliahidi nitakuja kutoa ushuhuda. Bwanangu akasema sitaki kusikia hayo mambo, lakini kwa sasa ameona inafaa.
Mm.
Akaniambia kila siku sasa hivi ananiambia naenda Redio Safina.
Mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Fatuma Athmani, kwa sasa anasoma Kenya.
Uko naye hapa? Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Umesema hilo la ujauzito, lakini mtumishi alisema juu ya kifua ambacho Mungu amekuponya.
Kwa sababu nilikuwa najua nina asthma, sikuelewa ilitoka wapi, kwa sababu kwa miaka ilikuwa nimeambiwa nimezaliwa nayo, lakini nilipona kabisa,
Mm. Kwa muda gani? Mm. Kwa hiyo toka kuzaliwa na toka kuzaliwa.
ndiyo. Lakini kwa sasa nimepona kabisa, ila ilirudi wakati niko Kenya,
Uliwahi kwenda hospitali?
ndiyo. Wakawa wananichoma sindano za masaa.
Mm.
Kwa sasa nilipokuwa Kenya, nimepeleka mtoto shule, ikawa imenirudia, nikakumbuka sikutoa ushuhuda, na yule mtoto siwezi kurudisha kwa sababu yuko shule, inabidi tu nirudi nikatoe ule ushuhuda.
Mm. Mm. Na sasa
Kwa sasa najisikia vizuri.
Mungu amekuponya kabisa.
Amina. Ndiyo.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu. Hebu mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu tena. Ndiyo, mtumishi wa Mungu, kwa haraka,
Mama huyu amepona operation.
kwa kifupi sana. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimekuja hapa kutoa ushuhuda wangu na kumshukuru Mungu kwa ugonjwa uliokuwa unanisumbua kwa muda mrefu.
Mm. Mm.
Nimekuwa ni miaka kama 20.
Kwa muda wa miaka mingapi? Miaka 20.
Ndiyo, kila nikienda hospitali naambiwa hakuna kinachoonekana.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nina umri mkubwa mtumishi, lakini nilikuwa bado mimi ni msichana.
Mm. Mm.
Na nikiuliza kwa nini mimi bado ni msichana, yani kwa kifupi nina ile hali ya usichana wakati umri wangu sasa ni miaka 56, kitu ambacho sio cha kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nilikuwa ninaambiwa ni kawaida tu, na nikikaribia kuwa na hiyo hali ninaumwa sana na tumbo upande wa kulia hadi ninapokuwa ninamaliza hiyo hali.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikawa ninajieleza katika hospitali nyingi bila mafanikio.
Mm.
Siku hiyo nikaja huku Arusha, binti yangu mmoja akanileta huku Radio Safina.
Mm.
Nikaja tukafanya maombi huku Radio Safina, nikaondoka nikarudi kwetu.
Mm. Mm.
Siku nyingine tena nikaja
Ukarudi kwenu. Kwenu wapi?
Ngorongoro.
Ngorongoro. Kwa hiyo umetoka Ngorongoro mpaka hapa.
Nimetoka Ngorongoro mpaka hapa.
Mm.
Siku nyingine tena nikaja, huyo binti Wangu akanileta tena huku Radio Safina. Na nilipokuwa nakwenda kule kwetu kushuka Karatu, nikasikia roho ikiniambia kwamba usirudi nyumbani bila kwenda hospitali kupima afya. Maana kule tena hospitali ndio hivyo hazina vipimo. Nikaenda hospitali moja inaitwa FEM pale Karatu, ni hospitali ya mzungu. Na nilipokwenda pale nikawaambia kwamba wanipeleke kwa daktari wa kina mama. Wahudumu wakanipeleka kwa yule yule mzungu. Nilipofika nikamuuliza, wewe ni daktari wa kina mama? Akaniambia hapana. Akanishika mkono akanipeleka kwa daktari wa kina mama.
Ndio.
Ni binti sawa na mtumishi hapa. Lakini nilipokwenda kumuelezea hali yangu, yeye alinipeleka kwenye ultrasound akaniambia hali yangu sio nzuri. Ninahitaji kupigwa operation. Nikamwambia sitaki kupigwa operation bila kuwasiliana na familia yangu.
Ndio.
Nikawapigia tena watoto wangu simu, wakaniambia njoo huku Arusha kuna specialist wa kina mama, tukupeleke kwao. Kabla tena ya kwenda kwa wao specialist, yule yule binti ana bidii sana. Akanileta tena huku Safina. Nilipokwenda tatizo langu likawa limejulikana. Na yule daktari akanipangia siku ya kupata operation. Nikamwambia sasa inabidi nirudi kule kwetu nikaombe ruhusa kazini nipate kuja kupata hiyo operation. Akaniambia lakini ukirudia tena kuwa msichana, hata kabla ule muda niliokupa kufika naomba tu uje. Nimefika hata sijakaa wiki nikarudia tena ile hali. Ile hali kumbe haikuwa ya kawaida. Nikaja nikapata operation. Nilipopata operation nikaruhusiwa kwenda nyumbani. Baada ya wiki nikatolewa nyuzi. Baada ya wiki kwenda kusafishwa, kidonda kikawa kama kimefumuka kabisa.
Kipya tena.
Upya. Ikabidi nirudi tena hospitali, wakanilaza kwa muda wa wiki 3 nikiwa nasafishwa na kupakwa asali. Kwa hivi sasa nimepona, nimepona kabisa. Wote mnaniona kwamba nimepona.
Shangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amemtoa kwenye shimo la mauti. Unapaswa kumshangilia Bwana Yesu kwa mama, sifa na utukufu ni kwa nani?
Ni kwa Bwana Yesu.
Mungu akubariki.
Ndio maana nimekuja hapa kutoa shukrani yangu hii ili iweze kuwa ukombozi katika familia ya baba yangu na katika familia yangu.
Na iwe hivyo.
Kwa sababu Mungu ameweza kuwaaibisha watesi wangu.
Na iwe hivyo katika jina la Yesu. Mtumishi, watu wengine kwa muda mfupi sana kwa ajili ya kipindi cha pili, kwa nusu dakika. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya Junior. Nyosha mkono kwa ajili ya Junior. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtoto huyu na kwa ajili ya huyu mama ambaye amekaa miaka 3 bila kupata mtoto. Asante, maana kuna wengine wamekaa miaka zaidi. E Bwana Yesu, kwamba utawapa watoto katika mlima wako katika jina la Yesu Kristo, na kila anayeamini aseme amen. Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Mama huyu ana ushuhuda, aliomba nyumba, Mungu amempa nyumba.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, mwaka 2013 niliomba anipatie kiwanja. Na ilikuwa ni maombi ya Kisongo mwezi wa 6.
Maombi yaliyofanyika katika uwanja wa Kisongo.
Kwa kweli nilikuwa kwenye hali mbaya kimaisha na nilikuwa na mtoto mdogo kipindi hicho. Kama mnavyoelewa usafiri wa Kisongo kutoka kwenye maombi unavyokuwa mgumu. Na nilikuwa na mahitaji mengi sana. Nilichukua rimu, kwa wale wanaofahamu rimu, niliandika mahitaji yakajaa upande mmoja. Roho nyingine ikawa inaniambia mahitaji yote hayo utaweza ukapata kweli au unacheza. Kipindi hiko niko kwenye nyumba ya kupanga. Nikawa naiambia hiyo roho inawezekana.
Amen.
Basi nilienda na mahitaji yangu Kisongo. Hitaji mojawapo lilikuwa ni kupata kiwanja na kujenga nyumba, kitu ambacho nilikuwa siamini, naamini, lakini upande mwingine unasema kwa Arusha huwezi kupata kiwanja wala huwezi kuwa na nyumba kwanza kwa umri huo. Basi ilikuwa ni mwezi wa 6 tukafanya maombi. Usafiri ulikuwa mgumu sana, nikatoka pale na mtoto.
Baada ya maombi Mungu akakufanyia nini sasa?
Baada ya maombi ilikuwa ni mwezi wa 6.
Mwezi wa 11 nikaitiwa mahali kiwanja. Mwezi wa 12 nikaanza ujenzi. Mwezi wa 7 nikawa nimehamia ndani. Lakini nikawa nimesahau kuja kusimama hapa na kutengua nadhiri ile. Kila nikija sipati nafasi. Kutokupata nafasi kule kukanipelekea kurudi nyuma. Nikawa nasema hata nikienda sintapata nafasi. Hata leo kwa watu walioona shetani alikuwa anataka kuiziba nafasi. Lakini nashukuru Mungu nimepata nafasi.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Ni maombi yetu kama Radio Safina, kila mtu awe na kwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nasema kila mtu awe na kwake katika jina la Yesu. Naona kuna wengine hawataki hata kusema amen. Mmeenda kutolewa sadaka kwa mapepo nini? Na kama umekutolewa sadaka wako utoke huko katika jina la Yesu. Unajua kuna vitu vya ajabu vinafanyika, eh? Kuna wenye nyumba wengine ukikaa kwake anakushikilia kwa nguvu za kichawi, unashangaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, unashangaa miaka 30 huko kwenye nyumba ya mtu. Mungu akutoe huko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na usiseme viwanja vimeisha Arusha, mwambie Mungu cha kwangu kipo, umekihifadhi mahali. Amen. Na akikupa neema ya kujenga nyumba, akupe na neema ya kuwa na furniture za kutosha ndani. Kwa sababu ya muda tuendelee haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Violet Nanyaro, nimetokea Kikatiti.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa sababu amenitendea kitu kinachoonekana.
Ndio.
Nilimuomba Mungu anipe mtoto na amenipa mtoto wa kiume. Anaitwa Joshua.
Ndio.
Nilimwahidi Mungu kuwa siku atakaonipa mtoto nitakuja kumshuhudia. Na leo ndo nimekuja kutengua nadhiri yangu nikiwa na sadaka yangu ya shukrani.
Nyosha mkono wako kwa ajili ya Joshua. Baba, asante kwa ajili ya Joshua, maana amepatikana mbele zako, nasi tunamweka mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Na kama unaamini sema amen. Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko mbele zenu namshukuru Mungu. Nilimwomba akijifungua salama nitakuja kutoa sadaka yangu ya shukrani na kuvunja nadhiri yangu.
Mtoto anaitwa nani?
Winnie.
Shangilie Bwana Yesu kwa ajili ya Winnie. Nyosha mkono kwa ajili ya Winnie. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya Winnie, maana Bwana kila mahali katika eneo lake lilivyo jina lake Bwana akawe mshindi kila eneo katika jina la Yesu Kristo, na kila anayeamini aseme amen. Ndio mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu alinitendea. Nilimwomba Mungu anipe mtoto wa kike na amenipa. Na anaitwa Safina.
Asante sana, anaitwa Safina.
Ndio nimekuja kutengua nadhiri yangu niliyoiweka kwa Mungu.
Haleluya. Haleluya. Nyosha mkono kwa juu ya Safina. Na upako unaopita Safina umfunike katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya Safina na huduma pia hii inaitwa Safina. Mungu mtakatifu, kama watu walivyokuwa uzima, walivyoona uzima ndani ya Safina, ndivyo ambavyo Bwana ukamhifadhi mtoto huyu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Naomba inamisha kichwa chako nimshukuru Mungu ili mtumishi wa Mungu aweze kusimama. Baba, asante kwa ajili ya watu wako. Tunalibariki jina lako na tunalitukuza jina lako ambalo ni mwamba imara, ambalo Bwana ni ngome imara, ambalo Bwana ni ngome imara. Tunakutukuza wewe, tunakuinua wewe, tunakubariki wewe, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu zote. Tunaomba e Bwana, mtumishi wako atakapokuja kuachilia ujumbe juu ya taifa la Israel, ile neema yako izidio e Mungu ikapate kumfunika na kumpigania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, tusaidie kwa msaada wa Roho Mtakatifu ili tuweze kujua umuhimu wa kipindi hiki e Bwana cha kujifunza juu ya Israel. Na asante pia e Bwana kwa ajili Ya ubalozi pia uliofunguliwa, ubalozi wa Israel uliofunguliwa Tanzania. Bwana, tunasema asante pia, maana ni maombi ambayo Bwana majeshi watoto wako wameomba, na ni baraka pia kwa ajili ya Tanzania, maana tukiwa na
Namna hiyo basi, mpenzi msikilizaji wa Safina FM Radio, popote ulipo unapoendelea kutusikiliza, kumbuka kwamba haya ni matangazo ya moja kwa moja.